Simba anatakiwa kufanya nini ili aweze kurejea kwenye njia yake ya ushindi kama ilivyokuwa mwanzo wa msimu baada ya kupitia kipindi kigumu hapa katikati?
Tukiangalia najua Simba hivi sasa na mwalimu mpya Abdelhak Benchikha ameingia hivi sasa, lakini kwangu mimi sioni kama Benchikha ana nafasi kubwa sana ya kuathiri mchezo wa Jumamosi kwa sababu ni mwalimu ambaye ameingia anakutana na training sessions tatu peke yake, na kwa sababu kuna siku almost nne kabla ya mechi, na kwenye hizo siku nne ina maana kuna siku moja ya safari ukiitoa hapo, ina maana mwalimu anabaki na training sessions tatu, na kwenye hizo training sessions tatu ambazo mwalimu anabaki nazo sio training sessions nyingi za kuimplement kila kitu ambacho kiko kwenye kichwa cha mwalimu. Kwa hiyo hivi sasa namna ambavyo Benchikha anaweza akaitrain timu sana sana ni kwenye kuboost ile morale ya wachezaji karudi juu kuelekea kwenye mechi ya Jumapili. Unajua mara nyingi timu ikiwa na mwalimu mpya kuna namna wachezaji wamekuwa wakiipokea ile reaction in a positive way. Yani mwalimu mpya basi mbona sisi tumuonyeshe tuna nini ili aendelee. Wale first 11 watataka kuendelea kuaminiwa na wale ambao hawapati nafasi watataka kuingia kwenye first 11. Kwa hiyo ujio wa Benchikha unaweza ukawa positive, unaweza ukawa una positive attitude kwa wachezaji wa Simba kuelekea kwenye mechi hii ya Jumamosi. Kingine style ya uchezaji. Unajua Benchikha ameingia, nimegusia hizo training sessions tatu ambazo anakuwa nazo hazitoshi kwa yeye kubadilisha style ya uchezaji wa Simba. Kwa hiyo kwangu mimi bado naona na Simba itarudi kupitia makaratasi ya Cadena pamoja na Seleman Matola. Tukirudi Cadena na Seleman ni walimu ambao wanausudu mpira wa chini, possessive game. Wanaenda kucheza na timu ambayo ni defensive minded. Unajua unacheza na Jwaneng Galaxy chini ya mwalimu Morena, timu ambayo inaweza kusema ina backline au ina defensive structure bora sana kwa hivi sasa, kwa sababu ukiangalia hata mechi ambazo Jwaneng amekuwa akicheza na watu wanaziona kama anashinda, ni games ambazo Jwaneng anakuwa second team kwa muda mwingi wa mchezo. Mechi dhidi ya Wydad Casablanca ni mechi ambayo aliscore goli, lakini walivyoenda kupaki lile basi ikawawia vigumu Jwaneng Galaxy kulifungua. Mechi dhidi ya Orlando Pirates, Deon Hotto alikuwa on top of his performance, akina Moripe walikuwa kwenye top of their performances, lakini kilichokuwa kinawaangusha ni ile solid bus ambayo walikuwa wameliweka chini Jwaneng Galaxy, na uwepo wa goalkeeper wao bwana Mpoko nao umekuwa ni chachu ya wao ku maintain hizi clean sheets kwenye mechi ambazo wamekuwa wakizicheza, hasa hizi mechi ambazo watu wanaziona ni mechi ngumu kwao. Kwa hiyo kwangu mimi playing style ambayo ya Suleiman Matola pamoja na Mwalimu Cadena ambao ndio naamini Benchikha atapita kwenye karatasi hizo, ni style ambayo inataka timu iwe ina flow kutoka chini kwenda juu. Sasa ni namna gani wachezaji wa Simba wataweza kuwa na maamuzi magumu kwenye zile final third za wachezaji kwenye za box la Jwaneng Galaxy, kwa sababu ni timu inayocheza defensive minded. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya inabidi kwanza wachezaji wawe kwenye top of their performances. Mbili, inabidi flow ya mchezo iwe juu sana, kwa sababu ukutana na timu ambayo ni defensive minded, kuna njia mbili za kuzi unlock. Kwanza ni either ujaribu kuscore from mbali, hizi long range shots, ama ujaribu kupiga hiyo mipira mirefu. Then ni kutumia pace ama speed kujaribu kupenetrate kwenye ukuta ambao wanakuwa wameweka chini, kwa sababu unapokuwa unajaribu kupenetrate wao wanakuwa kwenye hatari kwanza ya kucheza fouls nyingi ambazo wakicheza fouls nyingi Simba na watu ambao wanaweza kuadhibu kwenye set pieces. Clatous Chota Chama anapiga set piece vizuri, Saido Ntibazonkiza mmoja kati ya wapigaji set piece bora kabisa kwenye taifa hili. Kwa hiyo kwangu mimi ili Simba aweze kushinda hiyo mechi anahitaji kwanza attitude ya wachezaji iwe positive. Wachezaji waamini kwamba wanacheza na timu ngumu, then waweze kuwa kwenye top of the performances kuweza kuifungua safu yao ya ulinzi, sababu unaweza kukutana na safu moja ngumu sana ya ulinzi. Unajua klabu kama Wydad Casablanca tunaamini na mshambuliaji bora kabisa Afrika hii sasa Willy Bolisambo. Ina wachezaji ambao wana uwezo wa kuzifungua timu yoyote, lakini ameenda kukutana na Jwaneng Galaxy tena kiwanja wake nyumbani, amekutana na Jwaneng Galaxy ambao wameliweka basi chini, imemuia vigumu kwa almost dakika takriban 70 za mchezo alishindwa kuifungua safu ya ulinzi ya Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo Simba wana kazi ngumu sana ya kufanya. Sitadili sana na eneo lao la ulinzi kwa sababu Jwaneng wanatumia counter attacks na naamini Simba wana watu wenye pace ya kuweza kuzizuia counter attacks za Jwaneng. Wachezaji kama Zimbwe pace bado ipo, Shomari pace bado ipo. Anaweza tu akakosa energy ya kwenda na kurudi kwenda na kurudi mara nyingi, lakini ukimpa pace bwana, tukimbie, Shomari ana uwezo wa kukimbia. Kwa hiyo kwangu mimi Simba jambo la muhimu sana anatakiwa kufanya, mwalimu aweke plan ambayo itamruhusu yeye kuwa na wachezaji wenye uwezo wa kufungua ulinzi wa Jwaneng Galaxy. Wachezaji hao kwangu mimi naamini mchezaji kama Moses Phiri ana uwezo huo. Jean Baleke as a standing striker ana uwezo wa kuconvert nafasi zinazodondoka kwenye box. Kwa sababu mara nyingi tumemwona Jean Baleke hata akiwa kwenye msitu wa mabeki ana uwezo wa kufunga kwa sababu moja tu. Ni striker ambaye anafanya movements hatari sana kwenye box. Mpira unaweza ukawa unakuja namna ambavyo ataondoka kwenye zone yenye mabeki wengi na kwenda kwenye zone ambayo anakuwa free kuscore the tap-ins au kuscore hizo sitters, imekuwa ni brilliant performances ambazo anazo Jean Baleke. Kwa hiyo mchezaji kama Moses Phiri technical ability yake ipo juu sana, ana uwezo wa kudrive mpira, ana uwezo wa kusogeza mpira kutoka eneo moja kuipeleka eneo lingine. Kibu Denis ana pace, ana nguvu ya kupiga mashuti kutoka mbali nje ya box. Mchezaji kama Saido ana uwezo wa kupiga long range shots. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwangu mimi naamini mwalimu ataenda na plan ya kushambulia zaidi, kwa sababu atakutana na timu ambayo itakuwa inacheza zaidi defensive game. Kwa hiyo kwenye akili ya Benchika hivi sasa na video analyst wa Simba pale bwana Kev, najua wakikaa hivi wanaangalia plan iliyopo mezani kwao, au ukisema ucheze kwa heshima, ina maana una delay kupata matokeo dhidi ya Jwaneng, lakini ukimpa a tough game, yani kwamba aggressive game, kwamba wewe ndio unayemshambulia sana, ina maana wewe ukiwa first team uwanjani una nafasi ya kupata magoli kwenye mechi dhidi ya Jwaneng. Kwa hiyo objective pekee ambayo Simba anatakiwa kwenda nayo ni kwenda kumshambulia Jwaneng Galaxy aggressive, huku akiacha tu idadi nzuri ya wachezaji ambao watakuwa wanazizuia hizo counter attacks ambazo zitakuwa zinapigwa na klabu ya Jwaneng Galaxy.